Asante sana Moses Kuria. My dear good friend, baba yao Governor Ferdinand Waititu, familia yako, waheshimiwa wabunge wenye nimetembea nao, waheshimiwa wanasiasa walioko hapa, viongozi wetu wa kanisa na waheshimiwa wananchi. Mimi nimefika hapa leo na hii kikundi ya viongozi kwa sababu ya heshima yetu kwa Governor Waititu. Baba yao amekuwa rafiki yangu kwa muda mrefu. Sikumjua, siku moja akaamkia kwa ofisi yangu akiwa na rafiki yake kijana mfupi anaitwa Mbugua. Yeye ni mbunge wa East Africa. Sijui kama ako hapa leo. Walikuwa marafiki sana. Akakuja akajiintroduce, tukazungumza. Na niliposikia mama ameaga, nikasema lazima niwe hapa leo kwa sababu kupoteza mzazi ni mzigo mzito kwa kila binadamu. Nimesoma historia ya mama. Yeye mamangu anamshindia mwaka moja tu. Bahati mzuri kwangu mama yangu bado yuko, lakini ameenda kwa umri. Huyu baba yao pia kijana yake anaitwa Brian, ni rafiki mkubwa wa kijana yangu, marafiki sana. Hata kijana yangu alinituma nilete rambirambi zake. Viongozi wetu wengine, Chief Hustler William Samoei Ruto ako Marekani, ana lead delegation yetu, ametuma rambirambi zake, na pia Mheshimiwa Musalia Mudavadi. Wanasema wanamuenzi Mheshimiwa baba yao, and is a good team player. Hata wakati walibadilisha uchaguzi wangu, huyu baba yao alikuja mpaka Bungoma. Yeye na rafiki yake alikuwa anaitwa Dick Wathika, wakakaa na mimi kunisaidia kampeni huko. Akaniuliza, hapa Bungoma kuna Wakikuyu wangapi? Nikamwambia iko kura karibu 1500. Akasema niwachie. Kaenda akakula kula mbuzi nao, wakanipikia kura zote. So leo tukiwa hapa, nimefurahi kusikia yale yote yamesemwa hapa, na mimi nataka kuchangia maneno machache sana. Kwanza kabisa ni kuwaomba viongozi wa kanisa muombee nchi yetu, tusije tukarudi kwa maafa ya mwaka wa 2007 yenye watu walikataa kukubali matokeo ya uchaguzi, wakaleta fujo, tukapoteza maisha, mali ikaharibika, watu wakatoroka kwao, and we are still healing the country. Na nikiwa hapa Kiambu, I want to also take a moment to address my very good friend and brother, President Uhuru Kenyatta, kwa sababu this is his home county. Na President Kenyatta na mimi na msichana yenu Karua ndio tulikuwa mstari wa mbele kumkinga Mzee Kibaki wakati Mheshimiwa Raila alimtolea fujo. Sisi ndio tulisimama kidete. Mimi ndio nilikimbia kuleta Kofi Annan Kenya hii, nikaleta John Kufuor wa Ghana Kenya hii, nikaleta Jakaya Kikwete, Ben Mkapa na wengine. Wakajaribu wakasucceed kusuluhisha shida yetu. And President Kenyatta, those who don't learn from history run the risk of repeating it. Kwa sababu vile tulivyo sasa, Mzee Kibaki aliacha hii nchi ikiwa safi, uchumi mzuri, watu walikuwa wamekaa vizuri. Kura ya 2013 tulipomaliza, wale ambao hawakukubali wakaenda kotini na nchi ikawa tulivu kabisa. Na naomba viongozi wa kanisa mumuombee Rais Uhuru, hata kama juzi amesema mnaelekea jehanamu, muendelee kumuombea hiyo mawazo machafu itoke kwa kichwa yake, ili aweze kuelewa ya kwamba hii nchi ya Kenya si himaya ya mtu, ni nchi ya Wakenya. Na Wakenya ndio wana uwezo wa kuchagua yule wanataka. The unfortunate thing is, Mr. President, wakati unasema wewe ni Azimio damu na kuvaa kofia ya Raila na kusema wewe ndio uta campaign for Raila, unateremusha heshima yako kama rais, kwa sababu kwa mikutano ya siasa utakutana na vijana walevi, watakurushia maneno, hata watakutupia jiwe, hata watasema maneno ambayo itakukasirisha. Na siku hizi tumeona unakasirika kasirika haraka sana. Hata kwa TV tunaona ukizungumza, iko hasira kubwa, iko matusi. Na hii ni mambo tulikuwa hatukujui we kuwa nayo. Nimekuona kule Sagana umekasirika. Unajua part of my family inatoka hapa Kiambu na naelewa lugha yenu kidogo. Niliona rais wetu huko Sagana akitoa maneno ambayo we don't expect to come from our head of state. Na tunataka kumuomba, hii miezi imebaki, sisi tumejitolea kama serikali ya awamu ya tano inayokuja, kwa sababu tunajua tutashinda. Tumetembea Kenya mzima and we know this country. Sisi tunauza sera, wale wanatutusi, na sera zetu ndizo zitaleta serikali mpya. Mr. President, don't you worry. You will be in safe hands in our government. We will give you the dignity and the respect of a retired president. The same way Mzee Kibaki is enjoying his retirement, you will enjoy the same. So if you have any fear that you have to create a stooge and a puppet to protect you, that fear should be put aside. Na huo mradi unajenga, kumbuka 2002 Mzee Moi alikujenga wewe kama mradi wa siasa, mkaanguka na yeye. Sasa wewe ukijenga mradi mwingine wa siasa pia utaanguka nao. And that is how Kenyans behave politically. There is no other way. Kwa hivyo wananchi, mimi nawaomba msiogope, muamue vile mnataka, vile mnajua. Na mimi najua mnajua. Nimesikia hapa Kawanjiku akihesabu shida zenu: majani chai, maziwa, kahawa. Ile ndiyo shida sisi tuko nayo huko magharibi, lakini huko tumeamua mambo ya mzee wa kitendawili tuliwachana nayo kitambo. We dropped it like a bad habit. Na sisi tumeamua tunatembea pamoja na timu yetu ya Kenya Kwanza. And we are going to form a new government that will respect everybody. Hata leo I want to caution my young colleagues here kwa vyeo mbalimbali, don't be preoccupied with who will be what. Preoccupied with what we shall do for Kenyans. That is what we want. Kuinua uchumi, kuleta heshima kati yetu, kuondoa ukabila, kuhakikisha Mkenya ana haki ya kuishi popote na kuhakikisha the dignity of our nation among the community of nations is beyond reproach. Hiyo ndiyo tunataka kama Kenya Kwanza. Whether Weta will be this or that is neither here nor there. Mkiwa kwa kiwanja, mimi ni mtu wa Arsenali, timu ikifunga, hata kama si wewe kufunga, you are all winners. And that is what we must be. La mwisho, baba yao, wewe umesulubiwa, kisiasa. Na unajua mimi kama rafiki yako kule kwa Senate nilisimama na wewe na nikakwambia, don't worry my friend, Jesus was hanged for all the wrong reasons and he saved humanity. And you also hanged for all the wrong reasons and you are still here. Wale walikusulubisha are now on the run and you are sitting pretty. On this day when you are seeing off your mom, as your friends, we want to assure you, whatever support you need, we are available for you. Whatever prayers you need, we shall pray for you. And whatever material support you need from us, we shall do to our ability and capacity to help you, because mi najua na wale ambao wanaendesha uvumi kwamba kwa sababu ulikuwa impeached hutasimama, as a senior lawyer in this country, let me tell them that until and unless you exhaust the avenues of appeal to the highest court possible, your innocence is still guaranteed. And you have the right, you have the capacity, you have the ability, and I know you have the will kumenyana na my friend Moses Kuria. Lakini nyinyi wote ni vijana yetu. Baba, nyumba ya baba yetu ina rumu mingi, tutawakalisha tuone ni nani anaweza. Na vile nilisikia watu wakiongea hapa, Moses ni kama baba yao ana ratili kidogo. Sijui kule kwingine, lakini hapa niliona kama baba yao ana ratili kidogo ya kisiasa. Na mimi nataka nimalize the church by thanking you for being patient and tolerating us. You know, when you give politicians room to speak, they go on and on, and you have been very patient. In some churches, the priest will be walking up and down looking agitated, lakini nyinyi mmekuwa wazuri sana. Mama, kule unaenda, tunakuomba na kukuombea. Jioni hii utakutana na mzee Kenyatta, umwambie Kenya iko sawa, kijana yake ameendesha nchi vizuri, lakini mwisho mwisho tunaona kama anateleza. Amuombee pia to steady himself and leave the country better than he found it. Thank you.